Na Godi Yanga, yani mapozi ya Okello, miwani kama Okello, t-shirt ina logo ya Okello, yani ni Okello. Bana, mnazidisha bana, vitu vingine kidogo mpunguze sifa.
What do you say?
Punguza sifa. Ungevaa jezi ya Yanga tu ungetosha.
Tunapunguzaje sifa sasa wakati si timu yetu kama Wazaramo? Si tulivyo, asili yetu ni timu ya Masibango, timu ya Wazaramo. Na leo Tanzania imejua.
Mnasimanga jeshini, mnasimanga jeshini.
Si unaona hapa kambini wanajeshi wenyewe wametulia, wasema wananchi malizeni jambo lenu muondoke. Na hapa tunamaliza, tukimaliza tutaondoka zetu. Patabaki salama. Uzuri wake sisi hatujai kwenda kufanya fujo sehemu tukaharibu mazingira ya watu. Sisi tunakuja kwenye furaha. Tunafurahi na tunawakuta watafurahi. Alafu tukimaliza hapo tunaondoka, tunawaachia mji wao. Hapa ndio ngome ya Simba. Wananchi leo tunakanyaga, tunatema mate, tunachafua tunavyotaka sisi. Yaani hapa leo hadi watu watakunya hadharani. Wanaacha vinyesi nganji. Alafu tukiondoka tunawaambia haya kambi yenu ndio hiyo. Yanga hiyo. Yanga hiyo.
Okello anapambania.
Kwa nini mbona mfaa vizuri kwa kuingia dirisha dogo?
Uzuri sawa anafanya, lakini kwenye swala la ufungaji kila shabiki hapa leo Okello ndo atakuwa.
Alafu mimi huwezi amini. Mimi leo simdai Okello goli. Wallahi lazim. Niwe tu muwazi. Mimi leo nimekuja kuiangalia Yanga ikichukua kombe. Hayo mengine ni extra, ikimpendeza Mwenyezi Mungu. Okello akafunga mabao hata matano manne, kama itampendeza nitakuwa na furahi. Lakini so far mpaka sasa hivi alichonipa Allan Okello kwenye dirisha dogo la usajili, I say nimseme asante Allan Okello. Kama isingekuwa Okello, Mwenyezi Mungu kumpa nguvu na uwezo alionao, sasa tungekuwa tunaongea mengine. Huu msimu ulikuwa mgumu kweli. Wachezaji wetu ambao walikuwa wanatumika, waliokuja kwenye dirisha kubwa walishindwa kuingia kwenye timu. Maskini ya Mungu, Okello kaja kwenye dirisha dogo kawapusha aliwakuta, yani anatugea kitu ambacho mimi sasa siwezi kumdai Allan Okello.
Kitu gani unatamani kitokee kwenye hii mechi ya mwisho kabisa ya kufunga pazia la ligi kuu?
Yaani kitu ambacho mimi natamani kitokee leo, natamani ile ndege ile helikopta ile ikae sana kule KMC.
Yaani
Yani zunguke sana lile kombe pale KMC, wavute harufu, walione jua likipiga kwenye lile kombe, mtu akiliangalia kombe hivi jua linamchapa pale, anaambua hili la mbali, so lenu linaenda Meja Jenerali Isamuhyo. Alafu muda ambao linakuja hapa lije muda muafaka, lisije muda ambao sisi tunacheza. Yaani lije dakika ya 80 hivi ya 90 lizagae zagae, hapo watu wasikilizie. Muda huo tu tunaongoza bao moja tu, sitaki tuwe tunaongoza mengi. Natamani tuwe tunaongoza bao moja, alafu dakika ya 80, 88 hivi au ya 90 JKT tuwape goli moja, wafunge iwe 1-1. Alafu Simba kule washangilia, hapo wanapelekewa kombe tena.
sije mkaingia kwenye mtego kwamba mnawapa goli mwisho wa siku wewe unarejea.
Yaani hata Diarra ajifunge tu. Yaani kama tunaongoza bao moja, dakika za nyongeza Diarra ajifunge bao chwe. Alafu kombe liwe linatolewa pale linapelekwa kule, ambao kule 1-1 muda wote. Simba wanalitamani, yani nitakuwa na mimi huku ndo naona raha mwezi. Yaani ile moja mimi ndo naona raha. Alafu refa anasema pie pie pie. Bingwa kwa magoli zinaanza kusakwa kanuni. Mangungu achelewe kutoka. Kanuni nasema tukitoa sare kiputwe. Ubingwa wa mwaka huu unaumiza sana kwa wapinzani. Wafikiri unawaumiza wachambuzi, unawaumiza washabiki wa timu pinzani, lakini si kwetu Yanga, sisi tunaona raha tu. Alafu waambieni wasio wakajiona wamejipata msimu ujao wao bado.
Kwamba kwani hawajajipata? Si boli linapigwa.
Yaani timu walioipata wao, si umeona imeshika nafasi ya pili kama imetokea challenge hivi, kwa sababu Yanga tulikuwa tumekosa sabu. Tukipata sabu kwenye usajili, tafsiri yake timu yao bado haiwezi kucheza kwenye timu yetu. Kama timu yako umejipata ndo 2-2 unafanyiwa comeback. Wale wanatakiwa wafukuze watu wasajili tena.
Lakini wana malalamiko na dabi ya Zanzibar kwamba ni miongoni mwa mechi ambayo imewanyima ubingwa.
Uongo huo. Mimi nitakupa tafsiri sahihi. Simba wakati wakisema wapewe zile alama mbili, sisi tunaongoza ubingwa kwa alama mbili. Simba wapewe zile alama mbili za Zanzibar. Sababu si walipewa moja ya sare, waongezewe mbili. Inakuwa alama ngapi ukiongezea alama mbili sasa hizi? Si tunakuwa tuko sawa? Nani anaongoza ligi hapo kwa migoli?